Bana, moja kati ya story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii this time around ni story ambayo inamuhusu mnyama mkali Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. The way ambavyo ameweza kuexpress idea zake kwamba analimiss sana penzi la Wema Isaac Sepetu, wengi wakimfahamu kama keki ya taifa Wema Sepetu. Sasa najua unastahili kupata the way ambavyo ameweza kuliongea hili neno, unabidi upate maelezo yote the way ambavyo kimeweza ku happen, ameiongelea wapi hii sentence na Wema Sepetu ameweza kujibu vipi baada ya Diamond kuwa amesema analimiss penzi la Madam Wema Sepetu na anatamani kurudiana naye. Sasa nakusogeza na stori zote ambazo unastahili kuzipata, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Ukiona maandishi hapo chini ni mekundu chini ya video hii utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hii itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa kabla tujaenda mbali, kwanza tu balance story. Hatuwezi tukaweza kwenda mbali kabla hatujaongelea ngoma ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiachia leo. Wote tufahamu kabisa kwamba leo majira ya saa 4 siku ya tarehe 5 Septemba 2021, mnyama mkali Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga amepandisha video ya ngoma yake ambayo inafahamika kama Naanzaje kwenye YouTube channel yake, ambapo mpaka nazama mitamboni ilikuwa imekaa namba 3 on trending, lakini ikiwa imepata zaidi ya viewers 671,000 na imemaliza masaa 8 katika mtandao wa YouTube. Imepata likes 53,000 na imepata dislike 1700, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ambayo ina zaidi ya subscribers 5,500,000, lakini imepata zaidi ya comments 10,000 kupitia katika ukurasa wa YouTube au kupitia kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Asa baada ya kuwa tumemaliza hivyo, ni kulete sasa the way ambavyo Diamond ameshindwa kujizuia na kuweza kutaja hisia zake juu ya Wema Isaac Sepetu. Kupitia katika ukurasa wake Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga ameposti kipande cha video hii anaanzaje, kipande kifupi, na akakisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi. Lakini kabla sijakusogeza na caption yenyewe, post hiyo mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya 413,919 walikuwa wameitazama kupitia katika ukurasa wa Diamond Platnumz. Sasa ameandika hivi: Nikitazama hii video hususan kipande hiki na kumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi, na hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati na utoa sikuuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimiss kunisikia nikiimba hivyo, licha ya kupokelewa na kupendwa sana ilivyotoka. For some reason kadri muda uendavyo nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila nisikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano. Japo ghafla akili timamu unijiaga na kunambia Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya. Alafu akawa ametag na anzaje. Hicho ndo kitu ambacho amekiposti mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na ikawa imemuonesha the way ambavyo ameweza kukumbuka penzi la Madam Wema Isaac Sepetu ambalo alilipata kuanzia miaka 2010 mpaka takriban mwaka 2015, kitu ambacho watu wengi walikuwa wakipenda sana ile kapo ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi wameweza kudondoka na kuweza kuweka comment tofauti tofauti. Mama Dangote kasema madam kama Madam Sepe Wise. Huyu mwingine Diamond hajamjibu, lakini Diva the Boss kaweka emoji za fire. Mose Iyobo kasema ukatulaza polisi sababu ya upuuzi wako. Diamond Platnumz akaja akasema Mose Iyobo, Emma Plat, Dumi Utamu, Arusha hiyo baba. Madensers wamefika, msanii kajifungia. Na Mwasi da. Alafu Edo Kumwembe akasema unataka kuuza uhuru tena, umesahau tulichoongea Wasafi Village. Alafu Diamond Platnumz akasema Edo Kumwembe, ndugu yangu, ndio maana kila wazo likija na likwepa, mambo ya kudhalilika umri huu hapana.
Alafu mwingine kasema kurudiana naye sio kosa kaka, fanya uishi naye. Mwingine kasema hapo kwa kujifungia chumbani wiki nzima, kaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine kasema Simba tumepokea maombi na timu nne za nje ya nchi zimekupostia. Hizo timu katika peji yangu, njoo uipigie kura timu ipi ungependa iwepo Simba Day, nguvu moja. Huyu mwingine Will Platnumz kasema big umesema madam. Ukaweka emoji za fire, ukasema sure boy, ukasema Simba kama lion, ukasema madam yupo baba, rudisha majeshi. Huyu mwingine kasema anafahamika kama WCB Wasafi Agent, kasema wewe unampenda Wema, sema ukweli. Hizo ndo comment ambazo zimedondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz aka Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around Madam Wema Sepetu enzi ambavyo alikuwa anaonekana kipindi kile na this time around mionekano ni tofauti. Kwa mtu ambaye anapenda wasichana fulani hivi ambao ni vibonge, kwa kipindi kile Wema Isaac Sepetu alikuwa na shepu fulani hivi la kwenda, lakini alikuwa na vinyamanyama fulani hivi vya kutikisa ambavyo vingeweza kumfanya kila mwanaume aweze kumtamani, lakini baadaye alikuja akafanya surgery na akaweza kujikondesha kwa namna fulani hivi. Kwa hiyo this time around Madam Wema Isaac Sepetu ameshakuwa kimodo tena, kitu ambacho kwa mwanaume ambaye anapenda wanawake fulani hivi kinaweza kikamdisappoint kwa namna moja ama nyingine. Sasa tujaweza kujua kwa Diamond Platnumz alikuwa anampenda Wema Sepetu na ni mtu ambaye ana hulka ya kupenda wanawake wenye shape fulani hivi za kwenda, au pia ana uwezo wa kuchanganya. Kama ndio hivyo, ana uwezo wa kurudiana na Madam Isaac Wema Sepetu this time around, kutokana na kwamba inaonekana Wema Sepetu this time around ana ushawishi wowote, ana dili tena hakiki tena kwenye mitandao ya kijamii. Nafasi yake watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba imechukuliwa na mwanadada Kajala pamoja na mwanadada Hamisa Mobeto. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe itakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishaweka maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo, na kikubwa pia ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba ukishare kazi zetu utakuwa umetusupport kwa namna moja ama nyingine. Shout kwa wanetu kutokea pande tofauti tofauti hapa Bongo Tanzania. Shout kwa wanetu kutokea Dar es Salaam, Buguruni mpaka Gongo la Mboto. Shout kwa wanetu kutokea Iringa, Kihesa mpaka Mkwawa. Shout kwa wanetu kutokea Dodoma, Nkuhungu mpaka Ayudom. Shout kwa wanetu kutokea Mwanza, Misungwi mpaka Maduka Tisa. Shout kwa wanetu kutokea Kagera, Kashai mpaka Kamachumu. Shout kwa wanetu kutokea pande tofauti tofauti ambao mmekuwa mkitokea comment zenu kwenye comment section. So kulike, share na kusubscribe, lakini maoni yako ukiyadropisha kwenye comment section utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Boom shakala.